Asante mfalme wa wafalme, kwa sababu hatuna mwingine. Wewe tu ndio tutainua, wewe tu ndio tutaabudu. Unastahili, unastahili kupokea sifa na utukufu katika mioyo yetu, katika nafsi zetu, katika akili zetu, katika vyote tunavyofanya na kusema. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tunatulia ili ukaweze kunena nasi. Kuna watu utaponya, utakomboa na utaokoa, utavunja kila aina ya minyororo, kila aina ya jela, yote ivunjike, magonjwa na maradhi yatoweke, yakahame ndani ya miili ya wapendwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Na kanisa tushangilie Bwana, haleluya. Amen, amen, amen. Basi na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya tena. Ujumbe wetu siku ya leo, toka Misri ukamwabudu Bwana. Toka Misri ukamsifu Bwana. Come out of Egypt. Come out of the world so that you can serve God. Come out of the world. Come out of Egypt so that you can worship God. Hallelujah. Ambia jirani yako kumwabudu Bwana. Ambia jirani yako kumtumikia Bwana ni mambo mamoja. Wakati unatumikia Bwana, wakati unamwabudu Bwana, unafanya jambo la maana sana, kwa sababu kule mbinguni kuna wasee 24, the 24 elders, na kuna viumbe vine ambavyo hatukuambia ni viumbe gani. Wote hawaamuki, mtakatifu, mtakatifu kila wakati. They are always praising the Lord. Mambo yote yatakwisha katika dunia hii, pate nzuri, pizza, harusi nzuri, magari mazuri, ndege, hata wakati wa siasa kama huu itakwisha. Lakini kuna jambo ambalo haitaisha, kuabudu Bwana. Ambia jirani yako kuabudu Bwana, hiyo haitaisha milele. Haleluya. Maandiko ambayo itakuwa ndiyo tutazunguka zunguka kati yake ni katika kitabu cha Kutoka 8. Nitasoma mistari kadhaa, lakini ningependa kwa wakati wako usome yote, aya yote ya 8. Nitasoma mstari nianzie na wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kumtumikia. Haleluya. Tuingie katika mstari wa 8. Ndipo Farao akamwita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeeni Bwana ili awaondoe viura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao, ili wakamtolee Bwana dhabihu, wakamtolee Bwana dhabihu, sacrifice. Then we go to verse number 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wakanitumikie mimi. Verse number 25. Farao akamwita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi ile. Aha, twende turuke katika mstari ambao ni wa 28. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Mstari chapter 9 verse number 1. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Bwana, bariki neno lako na utupatie ufunuo. Tunanyenyekea Bwana kusudi tukapate kufaulu kupitia mafundisho siku ya leo. Amen. Hallelujah. Tunataka kuangalia nini? What is our aim today? What is our objective? Tunataka kuangalia tupate nini katika mafundisho. Hapa kuna nguvu mara mbili. Kuna nguvu ya Farao ambaye ndiye mfalme wa Misri, ambao tumepata katika mstari fulani. Hebu nikuambie ni gani? Alisema yeye anaenda majini kumwabudu Bwana nini kila asubuhi anaenda katika majini. Yeye Farao nguvu zake zile anafanya kazi nazo ni nguvu za majini. Pharaoh works with the powers, marine powers. Hufanya kazi na majini. Kumaanisha maroho zote za majini ni za Farao. Nguvu zile ambazo Mungu anataka tupigane nazo ni nguvu za Farao. Na hapa kuna nguvu zingine ambazo zimekuja zitufungue, zituondoe katika umateka wa Farao, zituondoe katika hali ya kufinyiliwa na aibu ambayo Farao ametuweka ndani yake, na nguvu hizo ni za Mungu wa Ebrania. Kwa hivyo kile ambacho tunataka kuangalia today, siku ya leo tukaone, ni ya kwamba haijalishi Farao atapiga kelele ajabu gani, haijalishi Farao ataonyesha makucha kiasi gani, haijalishi Farao ataonyesha mbinu gani za kufikiria watu wa Mungu. Kuna Mungu aliye mbinguni, kuna Mungu ameamua kukaa ndani yetu kwa jina Mesihi, na huyo Mungu ana uwezo wa kukutoa wewe katika hiyo shida, katika hali ya kufinyilika, katika hiyo hali ya magonjwa ambayo imerushwa na maroho ya majini kutoka kwa Farao. Mungu wetu ambaye ni Mungu wa Ebrania ana uwezo wa kukuinua yule aliyeanguka chini. Haleluya! Kuna nguvu za Mungu. Ambia jirani yako kuna nguvu za Mungu. Mungu wetu ana uwezo. Mungu wetu anaweza, kwa sababu yeye hashindwi. Mungu wetu hashindwi milele. He is never defeated. He will never be defeated. Haleluya. Hebu nisikie vizuri sana. Mungu wetu hataki watu wake watoe dhabihu zao, watoe kumtumikia au kumsifu au kumwabudu wakiwa watumwa. God does not want us to serve him when we are captives, when we are slaves. Lakini shetani, Farao na roho za kidini zinataka tufanye ibada tukiwa watumwa, tukiwa watu wagonjwa, tukiwa watu ambao hawajiwezi, kwa sababu yeye Farao na yeye dini, roho ya dini anataka kutucontrol. Lakini Mungu wetu anasema he wants us to be free, kwa sababu tunajua ukweli. Ujue ukweli unakufungua. Yohana Injili 8 mstari wa 31, 32. You know the truth, the truth will set you free. Mstari wa 36, Yohana 8. And if Jesus, the Son of God, will set you free, then you are free and free indeed. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanataka kujua ukweli ili wakombolewe kabisa? Asante. Unajua Farao hana nguvu, lakini yeye hutisha. Halo? Farao hana nguvu lakini yeye hutisha. He is like a roaring lion. 1 Peter 5:8. He is like a roaring lion. Hey, jirani yako, hey. Yeye hujifananisha na simba wa Yuda. Kumbe kuna simba wa Yuda. Piga Yesu makofi. Yeye ndiye simba wa Yuda.
Akiguruma mateka wote wanawekwa free. Akiguruma magonjwa yote inatoweka. Akiguruma Simba wa Yuda, kila kitu kibaya kinaenda komo, kinaondokea watu wa Mungu. Haleluya. Shetani anataka tuabudu Mungu wetu tukiwa mateka. Na ndiposa akawaambia Musa na Aroni, ni akina nani wataenda kuabudu Mungu wenu? Who, but who, but who? Anataka ajue ni akina nani wataenda kumwabudu. Hey, nataka nipatie mtu ka ufunuo. Shetani anataka ajue ni nani, ni akina nani wataenda kumwabudu Mungu. Unaona katika familia kuna baba na mama na kuna watoto. That is the setup of the family. Na yeye shetani Farao anasema, nyinyi wanaume, ninyi mmeleta kiberebere, ndio mnataka kwenda kumwabudu, muende safari siku tatu katika jangwa mkaabudu Mungu. Enendeni basi. Lakini Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrania anasema nini? Tutamwabudu Mungu tukiwa familia. Kama familia ya Noa. Noa, mke wake, vijana wake na wake zao na watoto wao wote waliabudu Mungu, walimtumikia Bwana na wakahifadhiwa, hawakupotea katika wakati wa gharika. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie, kaniokoe mimi na familia yangu, hatutapotea, bali tutasimama ili tukuabudu na kutumikie milele na milele. Sema amen. Shetani anataka atugawe, anataka matengano, anataka tusikue pamoja kama jamii. Ndiposa unaona katika familia fulani mzee ndiye amekuwa anaenda kanisani. He is the only mtu ambaye ameokoka. Mama hataki, ameleta kasheshe na watoto wote hawaendi kanisani. Familia nyingi sana wamama ndio wamekuwa wameokoka, ndio wanaendaga kanisa. Mzee amesema yeye hataki mambo wa God. Kanisa lazima watoto wetu wakuje. Kanisa lazima ume zetu wakuje. Kanisa lazima wake zetu wakuje. Na sio kanisa moja mzee anaenda hapa na mke anaenda kanisa ingine maili tatu. Hapana, hiyo ni kuchanganyikiwa. Ambia jirani yako hiyo ni kuchanganyikiwa. Lazima muwe katika madhabahu moja, mnyweshwe maji moja katika madhabahu moja, ili mkitoka pale mnaenda na vijito vya maji ya uzima. Haleluya. Mungu anahitaji ukamwabudu. Mungu anahitaji ukamtumikie. Mungu anahitaji ukaonekane ukimtumikia. Na hii ndio jambo baya sana shetani hataki kuliona. Kwa hivyo kuna vita, na hii vita ni baina ya Farao mfalme wa Misri na Mungu wetu ambaye anataka kutufungua. Je, wana wa Israeli waliingia Misri aje? Sikie vizuri sana. Hawakutekwa mateka. Walijipeleka na miguu yao. Kwa sababu katika nchi yao ya Kanani kulikuwa na njaa. Ambia jirani yako, njaa ni mbaya sana. Mtu akiwa na njaa hajali atapewa na nani, hajali atapatiwa hiyo chakula wapi. Na ndiposa unaona wamama na wasichana wengine wamekufa tu kiholela kwa sababu ya chakula. Mwingine alinunuliwa koko ile kubwa, mwingine akaambiwa wewe ni wa hali ya juu tukupeleke ukakule pizza. Hivi hivi tu. Ikile vitu vingine inaitwa smoking au smoking. Hiyo hiyo tu mavitu najua, akararua tu. Akapigwa bode tu kama gari ya matatu. Na kuanzia hapo ikawa kisirani. Sio wewe tu msichana, angalia yule mzaliwa wa kwanza Yakobo na nani mwingine? Isaka. Watoto wa nani? Esau na Yakobo watoto wa nani?
Yule mzaliwa wa kwanza Esau akauza baraka zake, akauza urithi wake wa kwanza kwa sababu ya bakuli ya dengu. Kamande. Alisema ni tamu sana, mimi niuze hii nipate kuendelea. Na akaendelea. Tumbo. Na shetani anajua wale wana wa Yakobo wakatoka pale Kanani wakakuja wapi? Katika utumwani Misri. Lakini ukiingia rahisi, kutoka inakuwa baraka. Wakati wa kutoka Farao hangewaruhusu kwa sababu walizaana na wakawa wengi sana. Akapata watu wa kufanya kazi. Ambia jirani yako watu wa kufanya kazi. Trakta, matingatinga, majembe na kila kitu. Ukikataa Mungu wa Israeli kumwabudu, utakuwa tingatinga ya shetani. Asante ndugu yangu. Ukikataa kumwabudu kanisani, unajua watu wengine wanafanya hivi tu. Mungu anataka enthusiastic movement, body language. Mtu ambaye anaruka hivi, anaruka hivi, anarukia Bwana kama vile tumeruka siku ya leo. Tupige Yesu makofi sisi wote, kwa sababu tuko huru, hatuko chini ya umateka wa Farao wa Misri. The word enthusiastic has got two words. Andika hii, itaongea na Kiingereza. It has got one word ambayo inasema N, E N, which means in. Then the other word is theos, which means God or dwelling in God. So when we dance for the Lord, like Miriam and the group danced after crossing the Red Sea, then the power of God is within us. We are free. We are not captives. Our body language shows that we are no longer captives of Pharaoh. In the name of Jesus, hebu tupige Yesu makofi. Ay, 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 ay. Dancing for God because God is dwelling inside of you. Oh my God. Hata wale wako huko tu usiku. Kama hii town, kuna mahali music inaenda haizimwi usiku wote. Na ajabu, nipitia hapo usiku nikuja kanisani, ajabu ni ya kwamba hiyo hall haina madirisha. Na ile baridi iko katika tauni hii ni ajabu. Hey, shetani anatesa watu. Shetani mbaya. Na watu ni kuzungusha mili tu na bali baridi na wapenya. Wengi wanatoka hapo wakiwa wamefungana kifua, wanaenda katika hosi, wanaenda katika kulazwa katika wodi. Na usiku mzima wamelala pale wakisokota viuno. Heri wangesokota viuno kwa Bwana kanisani. Kwa sababu sisi hatuabudu yule ambaye hatujui. Sisi hatusokoti viuno kwa mtu kwa yule ambaye hatujui. Lakini ni kwa Mungu ambaye alituumba kwa sura na mfano wake. Kwa hivyo ana haki. Nikisokota viuno vyangu, nikiruka, yule Mungu ana haki kupokea sifa na kuabudu. Lakini shetani na dini wanataka ufanye hivi, ati usiwe mtu mkosa adabu. Unakosea adabu nani? Ili uende kufungwa. Ukiwa hutamrukia Bwana, utaendelea kufungwa. Na mahali watu wanaiba wakifanya hivi, they are called judges. Ni kama watu wako katika maziko. Na wale katika maziko maombolezo wanaruhusiwa kwa sababu wanahuzunika. Lakini kanisani inastahili kuwa maternity, inastahili kuwa na watu wana shout na kulia kama watoto walio katika maternity. Naona watu hawajui maternity nini. Maternity si supermarket, si Naivas. Ni mahali kuna furaha. Kuna wale wanalia machozi ya furaha, kuna wengine wanalia kwa sababu hawajapata, wanatarajia, lakini watapata. Ambia jirani yako watapata. Mwambie watapata. Na watacheka tu machozi ikiwa inatiririka. Piga Yesu makofi, haleluya. Ay, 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 ay. Hey! Andika hii. Shetani anapinga how you worship God.
Where you worship God, when to worship God. How, when and where. Anataka akucontrol. Hii corona ni silaha moja ya shetani, ni skadi ya shetani. Anafunga corona, anafunga watu katika vinomo vyao wasikaongee, anapatia watu barakoa. Shetani yule yule anafunga makanisa yetu, ati watu wakae nyumbani, lakini hafungi market. Ajabu ni kwamba hata wale ambao waliambiwa 65, 60 and above wasikuje kanisani, wamejaa dojo, wamejaa market. Corona haiwapati, lakini walikuwa wanasema kanisa zifungwe, kanisa zifungwe, na watu wengi wakiwa wamevaa barakoa, mahali pengine hawajali. Lakini shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Tumetoka Misri ya corona. Tumetoka na haturudi tena. Haleluya. Nimekupatia point tatu. When, how and where. Ya nne ni who should worship God. Who should worship God? Mungu anataka zote, familia yote, kijiji yote iabudu Mungu wa Israeli, sio kuabudu vinyago na mashetani na kurudia rudia maneno ambavyo ni ya kishetani. Sisi tuabudu Mungu aliye hai. Pointi ngapi nimekupatia? There are 4 or 5. 4. Nataka nikupatie ya tano. Kutoka 3 mstari wa 18b yasema hivi: God needs us to go for 3 days journey from Egypt so that we can worship him. Andika point ya tano, separation. Haya. Hallelujah. Ijapokuwa nitarudia hiyo point ya separation, nitairudia mahali nyingine, lakini kamata hii point. Mungu hataki uabudu Mungu mguu moja ikiwa Misri na mguu mmoja ikiwa katika Mungu. Hataki akili zako ziko Misri na akili zingine ziko kwa Mungu. Mungu hataki, Mungu gani? Mungu wa Ebrania hataki nguo zile umevaa ni za kidunia na unataka kuwa kanisani. Mungu hataki simu yako iwe na nyimbo za kidunia na pia unataka kuwa kanisani. Mbona mnaniangalia kama simu zenu hazina hiyo mavitu? Unapigia mtu unasikia ile wimbo iko hapo, hata wewe sema Bwana asifiwe, unaifunga tu. Ni wimbo ingine ya kuzimu mbaya. Ili ukiumaga vitu vingine chafu. Na ni mtu ameokoka na amekulaani kupitia wimbo iliyo katika simu yake. Mungu anataka ikiwa tumeokoka, tumeokoka kuanzia nywele mpaka vidole vya kucha ya miguuni. Hakuna kitu haijaokoka kwako. Lakini Farao anataka nini? Shetani anataka nini? Na roho za kidini zinataka nini? Zinataka ukae kama dunia, ucheze kama dunia, uongee kama dunia, ukule kama dunia, ukunywe kama dunia. Lakini Jumapili ikifika au siku ya nini, siku ya ushirika, unakuwa hapa kanisani. Twakuabudu maana niwe Bwana. Na unajua kule ulikuwa, na hata katika mifuko yako uko na masigara na vitu vingine kama kondom ulisahau na ukakuja nazo kanisani. Umesema hii hapa hakuna watoto, lazima watu waelewe maneno. Hata wao wananisikiza katika YouTube, lazima uokoke kabisa, umaanishe hapo ndipo utaondoka katika nchi ya Farao. Na Mungu akaambia Musa, ambia Farao aachilie watu wangu twende katika safari ya siku 3 katika jangwa, kusudi tukamtumikia Bwana, kusudi tukatoe dhabihu zetu, kusudi tukaabudu Bwana katika jangwa. Mungu anahitaji utengwe, ujitenganishe na mambo ya kidunia. Huwezi ukaabudu na uko na mahirizi umefunga huku. Lakini nguo ni nzuri. Ambia jirani yako nguo ni nzuri. Hii.
Nakwambia mtu akitembea na birthday suit tutaona mahirizi vile wamefungwa huku kiunoni. Mahirizi. Watu wakiwa uchi, utaona mahirizi wamefungwa watu. Humu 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 humu. Manyoya ya punda, ya nini, ya kuku, ya bata, vidole, makucha, ati anazingira. Amefungishwa vitu na Farao. Shetani. Mungu anataka tutenganishwe na dunia ili tukaweze kumwabudu vizuri, ili tukaweze kutoa dhabihu zake zikiwa safi, ili tukaweze kumtumikia tukiwa safi. Hebu sikia this statement, nitaitafsiri kwa Kiswahili. Many Christians today attempt to leave Egypt to worship God, yet remain close to Egypt. Wakristo wengi hujaribu kutoka Misri waingie kwa Mungu wamwabudu, lakini ijapokuwa wamejaribu kutoka Misri, wakiingia kwa Mungu wanaingia wakiwa ndani ya Misri. Hukunipata? Hukunipata? Watu hawajafahamu kuokolewa ni nini na kuokolewa. Anafikiri kuokolewa ni kusema tu nimeokoka nini. Sio hiyo. Unaokoka kimatendo na maneno na mienendo yako, marafiki wako, mahali unakula, unakunywa, unalala, unaonekana wewe umenyooka na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umetoka Misri, unaacha vitu vya Misri huko, hakuna kitu kitakufaa tena. Unatoka. Waliokaa katika Misri wao hutembea uchi na hawajali, kwa sababu hiyo ndio dunia ya kwao na tabia za kwao ni kutembea wamsifu mfalme wao wakiwa uchi. Lakini kwa sisi ambao tumetoka Misri na tukaokolewa na Bwana kupitia damu ya mwanakondoo, redemption power, lazima tuwe tofauti. We must be totally different from them. We will not walk like the Gentiles. Hatutatembea kama wao with the vanity of their minds and their actions. Lazima tutembee waliookolewa. Hata kile unakula, hata kile unakunywa, lazima kiwe different. Bwana Yesu atusaidie. They want to see how close they can get to the world without actually being in the world. Wakiingia kanisani wanataka kutamani wawe karibu na dunia. Wawe karibu na dunia without necessarily kuvua dunia. Mimi sikujanganyi, I'm not confusing you. Lazima tuondoke katika dunia, na wakati umefika wapendwa, Mungu anahitaji sisi tumwabudu kwa kweli na roho. Tumwabudu kwa kweli na roho. Na tukimwabudu kwa kweli na roho, lazima tuwe tumetoka Misri. Huwezi ukiwa umekaa Misri, hapo ndipo unalala, hapo ndio kila kitu ni hapo, alafu useme umetoka Misri. Impossible. Lazima tutoke Misri. God needs us. Hallelujah. Lazima tuondoke katika compromising. Oh, masakatarabayandorobush. Hebu sikia hii. Exodus 10:11. Go ye men and serve God. Enendeni ninyi wanaume mkamtumikie Bwana. Nimeongea kidogo hapo lakini nataka kuongeza. Ikiwa huta abudu Mungu wewe na familia yako, utakuwa na shida siku moja. Katika Ufunuo 21 mstari wa 4a inasema hivi.
And God shall wipe away all tears from their eyes. Ufunuo 21:4a. Revelation 21:4a. Let me tell you, tukifika mbinguni, that promise will not work for some people. It will not work for some people. Kwa sababu hutakuwa na watoto wako, mwingine atakuwa na mke wake na mwingine atakuwa na mume wake. How then will the tears be wiped ikiwa kuna watu ambao ni habari yako hawajaingia katika heaven? Nuhu alifurahi, huyo hana machozi kwa sababu watu wake wote wako wapi? Wako ndani. Mungu atusaidie sana. Nataka nikupatie kwa haraka sana 5 times terms of worship. Njia tano za kumwabudu Bwana. 5 terms of worshiping God. Number 1, the blood of Jesus. God insists that all worship begin at the blood. Mungu anasisitiza tukitaka kumwabudu tuanzie katika damu yake, damu ya Yesu. Exodus 12 verse number 1. Tunaona Passover, wana wa Misri wana wa Israeli wakitoka Misri. There was a Passover. Wakaambiwa wachinje mwana kondoo na wapake katika vizingiti vya milango, wapake damu, ili malaika wa kifo akikuja ana Passover, anaruka. Nisikie vizuri sana. There is the ransoming power of the blood in the blood of Jesus. Kuna nguvu za kukomboa zilizo katika damu ya Yesu. Na wana wa Israeli hawakuwa tofauti sana, hawakuwa tofauti vile na wana wa Misri. Hata wao walikuwa na vituko, walikuwa wameadapt kutoka wana wa Israeli wa Misri. Walikuwa na tumitugo, vitu walikuwa wamechukua kutoka wale watu wa dunia. Vivyo hivyo ndivyo kanisa ilivyo. Hata kanisa imechukua tutabia kutoka dunia, imekuja na hizo tabia kanisani. Na isipokuwa damu ya mwana-kondoo ndio inaleta ondoleo la dhambi. Piga Yesu makofi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaleta ondoleo ya dhambi, na tunaihitaji. Hakuna kuabudu Bwana pasipo damu ya mwana-kondoo. There must be the blood of Jesus. None of us can truly worship God until the blood of Jesus has judged and cleansed sins from our lives. Lazima damu ya Yesu ihukumu na isafishe dhambi, iziondoe katika maisha yetu, kwa sababu dhambi ni nyingi na ni damu tu itaondoa. Point number 2, the separation ambayo nimeongea. Kabla ya kuabudu, before any worship begins, lazima kuwe na separation. Ikiwa hutajitenganisha na dunia, hakuna dhabihu, hakuna kuabudu, hakuna kumtumikia Bwana ambao unafanya. Lazima utengwe, ujitenganishe na dunia. Hapo ndipo mwanzo wa kumtumikia Bwana, hapo ndipo mwanzo wa kumwabudu Bwana. Every true worship begins when you separate yourself from the world. Na Farao alijua hii, akajua hao watu wakienda katika jangwa wakatoa dhabihu wakaweze kumtumikia Bwana, hawa watu hawatakuwa watumwa wangu tena. Na sisi lazima tuelewe, tukijitenga na dunia, tuingie katika madhabahu ya Bwana, tuanze kumtumikia Bwana, tuanze kumwabudu Bwana, basi shetani hatatuweka mateka tena. Na hiyo shetani anajua. Na sisi hata na sisi tujue hivyo. Naongea na mtu. Si hata sisi tuelewe hivyo. Kwa nini tukubali kukua mateka? Na ukitoka tu katika hiyo pornography, utoke katika viewing hiyo porno, utaingia madhabahu, utakuwa mtumwa tena wa shetani. Ukitoka tu katika kuangalia, wewe mwanaume unaangalia wanawake mnapitana halafu na escort, utakuwa huru kabisa, hutakuwa umetumwa tena wa shetani.
Ukiondoka katika kutamani kurabaraba nini pombe au vitu vingine kama hivyo kabisa, uingie katika madhabahu, shetani hatakukamata tena. Hey, tuangalie vizuri. Shetani anajua ukiondoka tu dunia uingie katika madhabahu umemshinda. Hello. Kwani siku ya leo hakuna makofi, hakuna haleluya? Si utujagirie Bwana. Mkuoreini. Hata ukikataa nimerusha mchale, nimerusha mchale. Na umekamatwa, umekamatwa kabisa kabisa. Hiyo simu yako lazima iokoke. Hiyo TV yako lazima iokoke. Hata hiyo system yako lazima iokoke nyumbani. Sio kupiga majibu ingine. Hapana, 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 hapana. Lazima iokoke. Hallelujah. Separation hii ni kitu ya maana sana katika mtu ambaye ameokoka. God chose to put a distance between his people and the Egyptians before accepting the worship from the Israelites. It is God who has chosen. Ni Mungu ambaye ameamua. Sio sisi tutaamua, ni Mungu ameamua. Hallelujah. Saa ingine mimi nashangaa, hawa watu wa dunia hawana aibu wakiabudu Mungu wao. They can dance everywhere. Look at the drunkard. Anaabudu Mungu wa kwao. Soma katika Methali chapter 1 verse number 20. Yes. Wisdom is speaking everywhere. In the marketplace, wherever people are meeting, wisdom is speaking. So when you see a drunkard person, wisdom is saying, don't be like them. Dunia inasema hivyo. Na Mungu anatuonyesha ishara. Lakini unaona hata unaona unakutana na mwanamke mwingine. Na hakuna kitu baya kama mwanamke mlevi. Sisemi walewe. Kitu mbaya. Picha mbaya. Yaani mbaya, mbaya, mbaya. Mbaya. Akilewa hata midomo huwa haina adabu, inakaa, yani kila kitu inakaa imelegea. Imeficha, imeficha. Mungu atusaidie wapendwa. Dunia ni mbaya. Misri ni mbaya. Toka ili ukamtumikia Bwana. Toka huku. Na Mungu wetu ni wa ajabu. Hata wakiwa katika Misri, ambie jirani yako, hata wakiwa Misri, Mungu akaweka wana wa Israeli Gosheni. Ambie jirani yako Gosheni. Wakati vyura walikuja, Gosheni hawakuja. Wakati maji ilibadilika ikawa damu, pale pale Gosheni maji ilikuwa poa. Ikiwa kuna kuja zile zinaitangwa chawa na freeze, pale Gosheni hakukuwa hiyo vitu. Piga Yesu makofi. Kumaanisha wewe, you can be a mobile Gosheni. You can be a mobile Gosheni. Wherever you go, there is peace. Haijalishi kama umekalia kiti cha shetani, sinagogi ya shetani. Ukiwa huku na umebeba Yesu, basi unaachilia uwepo. Ambia jirani yako uwepo. You release a climate of heaven. Hata hiyo wadudu na kila kitu ambayo ni ya shetani haitakukaribia. Nimewahi pita katika mtaa fulani, sitakwambia. Wanaitangwa nini? Vibiriti ngoma. Sijui kama umejua hiyo Kiswahili. Kuna street ambayo viko na vibiriti ngoma. Wakasema hapana, wewe tena yeye ni mchungaji. Leave him alone. Na nikaona wanaume wakipita hapo wakakimbiliwa kama sausage. Wakakimbiliwa na wanawake. Lakini mimi hakuna mtu alinikaribia. Kwa nini? Nilikuwa na uwepo wa Gosheni. There was a climate of heaven around me. Na malaika wa huduma alikuwa amenizingira. Hallelujah. Nikaona yule mwanaume amebebwa mabega na wanawake wawili. Wanawake ni hatari. Hatari. Hey, hatari. Alibebwa. Haya, sipitie hapo K Street. Pitie usijaribu. God is very Serious about his people. Ametengeneza Gosheni katika kuzimu. Ukiwa Gosheni hapo hutapata madhara. There will be no plagues in Goshen. Hakutakuwa na tauni. Hallelujah. Point number 3. The removal of the enemy's threat. Mungu ametuondolea vitisho vya shetani. Unajua shetani hutisha. Shetani hutisha sana. Na hiyo vitisho ni nini? Magonjwa, maradhi, kukosa chakula, kukosa pesa, kukosa manguo, kukosa kila kitu, ili unyenyekee kwake akupatie. Ukumbuke akiambia Yesu, turn these stones, badilisha hii mikate iwe nini? Hii mawe iwe mikate, kwa sababu alijua Yesu alikuwa ametoka katika mfungo wa saumu. Yesu akamwambia, man will not live on bread alone, but every word that proceeds from the mouth of God. Deuteronomy 8 verse number 3. Kwa hivyo hii vitu hii vitisho hii ya shetani ni mingi sana, lakini Mungu amepanga na ameamua kutuondoa katika vitisho ya shetani. Haleluya. Unaona, wakitoka Misri ilibidi Mungu atengeneze njia katika bahari ya Shamu. Musa akaelekeza fimbo yake, maji yakapanuka, kukaa na barabara highway. Wana wa Israeli wakapita na watu wao na bata zao na watoto na kila kitu wakapita. Lakini naye Farao akajaribu kuja, akaingia ndani. Mafarasi na magari yao ikaanza kuteleza. Hebu sikia. Mungu akawaseparate forever. Akawatenganisha forever. Hawa wana wa Misri wakamezwa na maji, hawakuonekana tena. Lakini wana wa Israeli wakavuka upande ule mwingine. Nataka niambie mtu, hiyo dhambi ambayo imekusumbua sana ya unyato. Unyato ni kitu inaitwa masturbation. Hiyo inakusumbua sana, Mungu anaenda kukupitisha katika bahari ya Shamu. Hiyo mateso ambayo unapitia, magonjwa ambayo hayaonekani na daktari, Mungu anaenda kukupitia katika bahari ya Shamu, ambaye ni siku ya leo. Unaenda kutengwa kabisa. Shetani hata kutisha tena. Hiyo kukosa pesa, kukosa kuajiriwa, kukosa employment, kukosa job, Mungu anaenda kukuondoa kuanzia siku ya leo. Wewe unapita bahari ya Shamu. You are going through the Red Sea. You are going through the Red Sea. And the devil will not follow you. The devil is going to be swallowed by the waters of the Red Sea. Hiyo magonjwa inaenda kumezwa. Hiyo shida inaenda kumezwa kwa jina la Yesu. Nataka mtu achukue hiyo experience kabisa kabisa. Red Sea was for the separation of the Israelites from Egypt forever. Sio kidogo kuwaondoa kutoka tax masters, wale ambao maakida ambao waliwachapa na kuwafanyisha kazi ngumu. Hata wewe unaenda kutenganishwa na hawa watu. Hata wachawi siku ya leo unaenda kutenganishwa na wao. Hawatakutesa tena, hawatakunyonga usiku, hawatakupatia ndoto mbaya usiku tena. Sema ni mimi naenda kutenganishwa na wao. Sema Red Sea yangu, bahari ya Shamu nimefika. Mimi nimevuka, nimevuka. Ewe Farao na farasi zako, hutaniweza tena. Mimi nimevuka. Piga Yesu makofi. Hai. Unaona Yesu? Hey, lakini kweli shetani mjinga kiasi. Shetani mjinga kiasi. Wakamkamata Yesu, wakamtandika, wakampiga mijeledi 39, wakamrarua ngozi, nini, damu ikadondoka, wakamalizia na kujenga msalaba, wakamwangika katika Golgotha, wakamwangika katika Golgotha, wakamwangika. Lakini ambia jirani yako, lakini kama shetani angejua hiyo kuangika Yesu katika msalaba ilikuwa njia yangu, ilikuwa njia yako, ili uokolewe ukaondolewe katika mikono ya shetani.
Sema Misri mimi sitarudi. Misri si hiyo wimbo ichezwe kidogo. Kidogo ijapokuwa ni ya Injili. Hebu nipate kidogo hiyo kitu. Mimi Misri sitarudi tena. Hebu piga hiyo kitu, chukua microphone kidogo. Misri sitarudi tena, sitarudi tena. Haya haya, ambia jirani yako Misri sitarudi tena. Mahali unaabudu ukiwa umefungwa pingu, mahali kila kitu ni peko, ni peko, ni ombeko. Hapana, lazima nijiombee mimi mwenyewe. Pasia ilipasuka, nikapewa ruhusa niende peke yangu. Kila kitu ni kujipeleka, kwa sababu Yesu amenipigania vita. Misri sitarudi tena. Lazima tumkengeli shetani. Yes, we are past. Yeye ametuticha siku nyingi. Lazima hata sisi tumkengeli kidogo. Misri
Situsimame tutangazie shetani hatutarudi Misri tena jamani.
kabisa kabisa kabisa. Na usokota viuno hii hata yeye aipige.
Mwambie Farao nimeokoka, sitaki tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, na sirudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Sema
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokolewa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao dhambi imeoshwa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie wachawi nimeokolewa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie uchumi nimeokolewa, sitakosa pesa tena, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Nasema nimeokoka, nimeokolewa, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Watoto wangu wa yangu, hatutarudi tena Misri, twaenda Kanaani sasa.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Jamii yangu, hata wazazi wangu, hatutarudi tena Misri, tumeokolewa Baba.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Naenda Kanaani, kuko na baraka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Huko kuna pesa na utajiri, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani mimi.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Huko kuna furaha na amani tele, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani tena.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Simama hapo. Point number 5. All that you need so that you can worship God, He has given you. Kile kitu nataka, kila kitu nataka ili ukamwabudu ukamtumikie Bwana, Mungu amekupatia. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, aliwapatia kibali mbele ya watesi wao, wakapewa dhahabu na fedha, manguo, mabango, kila kitu. Na weta wewe siku ya leo, pokea kibali ya Bwana, pokea kibali ya Bwana, ili maadui wako, ili watesi wako wakupatie dhahabu na fedha na mali ya dunia, ili ukaabudu Bwana vizuri. Point ya mwisho. An enthusiastic expression from the heart of the worshiper to the God he or she worships. Mungu anataka tukimwabudu, tumwabudu tukiwa tuko na furaha, when we are in God, like we have done. Oh, shalabakana mazaya. Oh, ribababushika. Wakati wana wa Israeli wakaona hii ni bahari ya Shamu, na kwa hakika Mungu wetu ametengeneza barabara, wakaingia ndani, upande huu ni maji, upande huu ni maji. Wakasema kweli Mungu wewe ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Wakafika ng'ambo ile ingine. Katika mawazo ya Musa alikuwa ametunga wimbo, alikuwa amecompose wimbo, akapatia Miriam, naye Miriam dada yake akaanza kuchukua kinumbi, akapiga watu, wakaanza kucheza, wakaanza kufurahi kwa sababu yale Mungu amewapitishia. There is something God has done for you. There is something God has done for you. Na hujamwambia asante, hujamshukuru, kwa maana amekutendea mengi na mazito ambao mwanadamu hangeweza. He is such a good God. Kuna watu bahari ya Shamu itakuwa mbali. Kuna watu Misri itakuwa mbali na wao, kwa sababu our God has come. Horibashalabahoribasa. Horibabushikakana mazai. Kuna mtu siku ya leo ataandika wimbo mpya ndani ya roho yake. A new song is building in your heart. Wacha kukaa ukiwa umesononeka na kufinyiliwa na mapepo ya Misri. Furahia Mungu. Be happy that the God of the resurrection is with us. Hori baba bubushidiri ararababu. Darababa karababush. Kiriababush. We need to dance for the Lord. Our body language needs to show that we have a God. Tuko na Mungu. Sio kuomba kama mtu amesimama tu. Sio kuabudu kama Mungu na kusifu Bwana kama mtu amesimama tu. Tunastahili kushangilia na vidomo vyetu katika viungo vyetu, tukamwonyesha ya kwamba yeye ni Bwana, yeye anastahili. Katika kila hali tutaishi kwa sababu tumepita bahari ya Shamu. Misri iko mbali, haitatupata tena. Kiribara shandarababu.
Mshukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mshukuru Bwana ni mwema,
Fadhili zake
Mshukuru Bwana ni mwema,
fadhili zake za milele.
Mshukuru Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele. Imba kama unajua fadhili zake ni njema.
Bwana ni mwema,
Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele. Fadhili zake za milele.
Za milele. Fadhili zake za milele. Haleluya, lisifuni jina la Bwana. Fadhili zake za milele. Enyi watumishi wa Bwana sifuni. Fadhili zake za milele. Sifuni Bwana kwa kuwa ni mwema. Fadhili zake za milele. Mwimbieni jina lake lapendeza. Fadhili zake za milele. Bwana amefanya kila lililompendeza. Fadhili zake za milele. Katika mbingu na katika nchi. Fadhili zake za milele. Katika bahari na vilindi vyote.